Mange Kimambi amvaa Diamond Platnumz juu ya kuvaa saa feki. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange amepost ama amerepost post ambayo inapostiwa kutoka kwenye Fake Watch Versus. Ni watu ambao waga wanaumbwaga mastaa mbalimbali ambao wanakuwa wakivaa saa feki, na kwa madai ya watu hawa ambao wanaongoza ukurasa wa Instagram ambao unafahamika kama Fake Watch Versus, sio kwamba kwa bulu wasanii, ni kama kuwarekebisha wasanii ili wajifunze kuvaa vitu ambavyo ni original. Sasa ukurasa huo uliweza kumpost Diamond Platnumz na akionyesha kwamba saa hiyo ambayo Diamond Platnumz alikuwa amevalia ni saa ambayo ni fake, yani saa ambayo inafahamika kama Rolex Day Date Yellow Gold with Blue Dial, lakini aliyoivaa Diamond Platnumz ni saa ambayo ni fake. Sasa Mange amerepost na kuandika maneno haya: ndo hivi vitu vinakuangusha kwenye list za Forbes. Hakuna milionea wa Forbes anavaa fake designer stuff. Sasa Forbes wakisema wakugugo kweli, kama ulitaka wafanye, si wanakutana na mambo haya. Akaka alama ya kiulizo, wewe sasa hivi una jina kubwa, usiriski kabisa kuvaa vitu feki, utadhalilishwa kama hivi. Ni bora uvae vya kawaida tu kama kina Kiba, usijikweze. Alafu kumbuka unasema wewe ni tajiri, kwa hiyo kila unachovaa lazima kifuatiliwe na wataalamu wa mafake kama hivi. Hiyo saa uliyovaa original yake thamani yake ni dola 68,000. Bora ungevaa ambayo original yake ni dola 10,000, labda wasingekufuatilia sana. Na hili mambo ya mafeka mshua, kama isingekuwa Bitu Kinayo kakufundisha usingefanya. Mafeka mwacheni Bitu Kinayo, tumeshamzoea naye. Wewe hapana, you have a whole image to protect. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, ni kama anamzungumzia Diamond Platnumz, saa nyingine yeye ndo anakuwa ni sababu ya hata Forbes kumtaja katika kiwango kidogo zaidi cha utajiri. Yani kwamba Mange bwana bado yuko na lile swala la Forbes ambalo Diamond Platnumz alilalamika kwamba Forbes ni kama walimdharau hivi kuhusiana na utajiri wake, na Diamond akijigamba kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ni tajiri ama na utajiri mkubwa zaidi kuliko kile ambacho Forbes waliweza kuandika, ama katika ile list ambayo Forbes walitaja, na mwanamuziki Diamond Platnumz alipewa utajiri wa kiwango kidogo zaidi, lakini vile alipewa namba ya utajiri ndogo zaidi akiwa ni mwanamuziki ambaye alishikilia nafasi ya 28 katika wanamuziki 30 ndani ya bara la Afrika. Sasa Mange alianza kwa kumzungumzia Diamond Platnumz kujirekebisha kwenye magari anayomiliki, vitu vya thamani ambavyo anakuwa akivimiliki, kumtolea mifano mizuri zaidi ambayo iko hai kwa Nairobi, kwa nani, kwa watu ambao wanapatikana kupitia Western Africa, ambako anazungumzia Nigeria, ambako tunaona kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido wanakuwa na mafelali, wanakuwa na magari kama Rolls Royce, yani vile vitu ambavyo ni OG kabisa na vitu ambavyo vimekuwa vya thamani. Sasa kaona labda ahamie upande wa hili lengine ambalo Diamond Platnumz kuvalia saa ambayo ni feki. Ni wazi kabisa kwa msanii yoyote kuvaa kitu ambacho ni feki ni kama inashusha brand hivi. Yani sio tu kwa msanii, hata kwa mtu wa kawaida ukivaa kitu feki ni kama unaonekana kama hujiwezi kabisa. Ukija kwa Diamond ambaye waga anajigamba mara nyingi ni mwanamuziki mwenye pesa, ni mwanamuziki ambaye anakuwa anajiweza, inakuwaje anaruhusu kuvaa vitu feki mpaka vinakuwa vinakuja kujulikana, ikimaanisha kwamba je, ameshindwa kuvaa kitu original ndio maana amevaa feki? Lakini inakuwaje anashindwa kuvaa kitu original akiwa ni mwanamuziki tajiri zaidi mpaka akaweza kuwavimbia Forbes baada ya kile ambacho walikiandika kwa baada yake kwamba walikosea utajiri ambao yeye aliweza kuandika. Na Mange anamwambia tu kwamba kama vile ambavyo ulitaka Forbes wa kugugo ndiko ambako waandike utajiri wako. Sasa Forbes wenyewe wakianza kukugugo taarifa zako wanakuja kukutana, unakuwa ni mwanamuziki ambaye unajigamba tajiri, alafu unakuwa ukivalia vitu feki, inakuwa ni jambo ambalo sio poa. Hizi taarifa lazima Google watakuwa wanazipata. Kwa hiyo ni kama Mange anaendelea kumfanya Diamond Platnumz ama anataka Diamond Platnumz kuwa katika ule mstari sahihi zaidi wa kuendana na kauli ambazo anakuwa akizitamka. Na kwa madai ya Mange ni kwamba haina ulazima sana wa mwanamuziki kama huna pesa ya kuvaa basi saa ya thamani kuvaa hicho kitu ambacho ni fake yake. Inawezekana kabisa Diamond angeweza kuvaa labda saa ya kawaida, na ametolea mfano mzuri sana, asiwe anajikweza sana, angekuwa anavaa mavazi ambayo kama Alikiba anakuwa anayavaa, kwamba Alikiba anavaa kawaida, na mwisho siku ndio maana hata watu wa fake wanashindwa zaidi kumvamia Alikiba kwa sababu hajataka kuvaa kitu ambacho ni kikubwa sana. Sasa kuja kwa Diamond Platnumz, yeye anakuja kuvaa vitu vikubwa ama Anataka kufanana na vile ambavyo ni vikubwa, alafu anakuwa akivalia fake yake, inakuwa ni kama jambo ambalo sio poa. Na Mange amelizungumza, Diamond ni msanii ambaye anakuwa akitazama, yani jicho la watu kumtazama Diamond halitoki tu kutokea Tanzania, sio tu kutokea barani Afrika, ni watu wengi zaidi ulimwenguni wanakuwa wakimtazama mwanamuziki Diamond Platnumz. Na hili swala linawezekana kupitia barani Afrika likawa la kawaida sana kwa mtu kuvaa vitu feki, hata msanii kuvaa kitu feki ikawa ni kitu cha kawaida sana. Lakini tukija kwa wenzetu wa Mambele ama sehemu ambako Diamond Platnumz ndiko ambako anataka kuvibe nao, nikizungumzia watu ambao tayari wamekuwa kimuziki, watu wakubwa kutokea huko Marekani, watashangaa wakimuona star mkubwa kama kutokea barani Afrika, wengine wakimuita kama Michael Jackson wa bara la Afrika akiwa anavalia saa feki. Kwa hiyo ni kama Diamond Platnumz amejishusha hivi brandi, ama huenda anakuwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa havifanani na yeye. Kwa hiyo katika hili labda alikosea kibahati mbaya tu, labda Diamond alinunua saa feki bila kuweza kufahamu, lakini kama alinunua kwa kukusudia, ni funzo la kuweza kulipata kwamba bwana yeye kwa sababu amejigamba kwamba ni mwanamuziki tajiri, basi lazima afahamu tu kwamba kuna watu ambao wanakuwa wakimfuatilia, na kwa sababu anataka kuendana na utajiri na anakuwa akifanya vitu ambavyo vinakuwa vya kitajiri, basi lazima wale wakosoaji lazima wawekwe. Na ndio maana hao fake watches wameweza kuligundua kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amevaa saa ambayo ni feki. Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa fake watches ambao wanakuaga wakizungumza wakitaja wasanii mbalimbali ambao wamevaa vitu feki, walishawahi kugundua wasanii wengi sana, wengine wakubwa zaidi kutokea Marekani, lakini hapa kwa Tanzania mwanamuziki Harmonize vile alionekana kwamba amevaa kitu feki. Kwa ukija kuangalia, inawezekana vile vile ikawa ni bahati mbaya tu, labda imetokea ama mwanamuziki tu ameamua kuvaa kitu ambacho ni feki. Ni maamuzi tu ambayo yanaweza yakawa yametokea, kwa sababu katika page yao kuna wanamuziki wengi sana maarufu, wengine kutokea Marekani ambao wana jina kubwa tu. Kwa hili hailiwi ni sababu kubwa sana labda kwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba amejishusha ama brand yake inakuwa kama ikishuka, kwa sababu kuna wengine wakubwa zaidi ambao wanafanya vitu kama hivi. Tuliona tu Rick Ross vile alishakutajwa kuwa ni mwanamuziki ambaye ni tajiri zaidi kama anavyotajwa ulimwenguni, lakini alivaa mabegi feki, kiatu feki, kofia feki. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, inaweza ikatokea, kwa sababu masuala ya feki na masuala ya OG ni masuala tu ambayo mtu anaweza akatokea amevaa kitu feki kwa bahati mbaya, kwa kutokuweza kujua, kwa sababu alikinunua lakini hakuweza kukizingatia, kwa sababu masuala ya kutofautisha ni paka wale watu ambao ni wajuzi sana. Ndio maana kukawepo na hizi pages za fake watches ambao wanakuwa wakizungumza mtu ambaye amevalia kitu fake. Lakini kwa madai mengine inaweza ikawa tu ni maamuzi ya msanii kuwa tu humble ama kwa kawaida na wengine kutaka kuwa level moja na mashabiki zake ambao huenda wanavaga vitu kama hivyo, na ndio maana hata kwa Diamond Platnumz akaamua kuvaa kitu hicho ambacho ni fake. Lakini Mange bwana amemuingiza Zari the Boss Lady kwa kusema kwamba Diamond alikuwa hana tabia ya kuvaa vitu hivi feki. Kwa hiyo isitoshe, inawezekana Diamond kuvaa hii saa feki ambayo ameivaa ameanza kujifunza kutoka kwa ex wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa mada yake ni kwamba kwa Zari yeye anawaga anavaga vitu feki sana, na hii imekuwa paka tumemzoea kwamba Zari ni mtu wa kuvaa mavitu feki kwa sababu hawezi kumudu vitu ambavyo ni original. Kwa hiyo katika hili ni kama Zari anataka kuhamishia namna yake na kuweza kumhamishia kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kwa Zari inakuwa haiharibu chochote kwa sababu brand ya Zari sio kubwa kulinganisha na brand ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwamba Zari the Boss Lady inawezekana tu katoka nje ya bara la Afrika watu wengi wakawa hawamfahamu, lakini Diamond akawa anafahamika zaidi. Kwa lolote ambalo alifanya inakuwa likitazamwa zaidi. Ndio maana hata Forbes waliweza kumtambua mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa ili kutaka kuwa katika level moja na wanamuziki wengine ama Forbes kuweza kumheshimu, inabidi mwanamuziki huyu kuwa sambamba zaidi na vitu ambavyo anakuwa akivifanya, mavazi yake, kuongea kwake, kutembea kwake, utajiri wake na kila kitu kuweza kuendelea kuwa ni sambamba zaidi. Kwa madai ya Mange Kimambi, inawezekana labda samba Diamond ameivaa labda alipewa na ex wake Zari the Boss Lady, kwa sababu hata wawili tumeona wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, na kwa sababu Zari ndo amempatia, inawezekana labda Zari amenunua kama kawaida yake vitu feki akampatia mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa katika hili kama Mange vile amemkingia kifua hivi Diamond Platnumz kutoka kwa fake watches, kwamba inawezekana alivaa kwa kutokuweza kulifahamu, kwa sababu ukiangalia hata picha ambayo Diamond ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram hao fake watches ni picha ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiwa South Africa. Kwa hiyo Mange ni kama kalionganishia kutokana na ufeki feki mwingi ambao mwanamama Zari the Boss Lady huaga anakuwa akiufanya.
Lakini tukija kwenye swala lenyewe, je, ni kweli kwa mwanamuziki kama Diamond Platnumz ama mwanamuziki kutokea Tanzania kuvaa kitu feki inakuwa ikimshusha brand yake kweli ama ni mizinguo tu? Kwa sababu ukiangalia waenda Tanzania kila mmoja anakuwa na habari yake, ni ngumu sana kwa mtu kuanza kugundua kwamba amevaa kitu feki, na hii inakuwa kama kwa Tanzania haifuatiliwi sana, ama wasanii wa Tanzania wanakuwa hawafuatiliwi sana kuhusiana na kuvaa vitu feki. Tunachokijua sisi, hata kama mtu amevaa kitu feki lazima kitakuwa ni feki ambacho kina bei. Kwa hiyo sisi kibongobongo bado heshima yake ipo pale pale, lakini likewise unaweza kuangalia kwa upande mwingine inaweza ikaja kwa affect, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anatazamwa na watu wengine wengi zaidi, ukiachilia mbali watu wa kutokea Tanzania. Kwa hiyo ili kuendana na hilo ambalo Diamond amelizungumzia kwamba ni tajiri na kujigamba, basi aendane na mavazi yake na vitu ambavyo anakuwa akivifanya na aache kuvaa vitu ambavyo ni feki. Inawezekana ujumbe tayari umemfikia Diamond Platnumz kutoka kwa dada Tiffah aka Mange Kimambi. What's your comment? Dondosha hapa kupitia YouTube channel.